Wengine tumeshaanza kuzoea hatua kama hizi za group stage. Kwa hiyo kuna mwana Simba ambaye hashtuki kwa namna yeyote ile, anaona si group stage tu tutavuka tu, si mechi ya kwanza tutavuka tu, si Petro Atletico tutamfunga tu, mimi nasubiri robo fainali ndo nianze kwenda uwanjani, ama nawasubiri Esperance ndo niende uwanjani. Hatupaswi kuzoea maisha, hatupaswi kuzoea mechi, hatupaswi kuzoea hatua. Sisi kila siku Simba inavyocheza, hata kama ni mechi ya kirafiki na inaruhusiwa kwenda uwanjani, tunatakiwa kwenda uwanjani kwenda kuishangilia Simba yetu. Asitokee mwana Simba yeyote wa Vikindu akaidharau hatua hii, kwa sababu ni mara ya 7 tunacheza group stage. Mtu akajifanya tayari ameshazoea, mtu akajifanya hana mzuka tena, kwa sababu hii ni group stage ya 7. Yaani hii group stage ni kama group stage yetu ya kwanza katika maisha yetu. Kila mwana Simba anatakiwa kuichukulia kwa uzito huo. Kila mwana Simba anatakiwa kuipa thamani hiyo mechi hii ya hatua ya makundi. Anatakiwa kuona kama ni jambo geni kwetu, ili tupate nguvu ya kwenda kuipambania timu yetu, ili tupate nguvu ya kwenda uwanjani siku hiyo. Kwa hiyo kama kuna mtu hataki kwenda uwanjani ama hajapanga kwenda uwanjani kwa sababu hii ni hatua tu ya makundi, yaani ameshaizoea, yaani haimshtui na anajua tu Simba itavuka, yeye anaisubiri hatua ya robo fainali. Niko hapa kuwaeleza wanavikindu ya kwamba hatupaswi kuzoea mechi za hatua ya makundi, hatupaswi kuizoea Simba Sports. Kila siku kwetu Simba ni timu ngeni ambayo inatuhitaji kwenda uwanjani kwenda kuipambania. Hivyo basi, mwana Vikindu, hakikisha unanunua tiketi yako hii leo, tunakutana Benjamin Mkapa, na wala usisubiri utoke Vikindu uende Benjamin Mkapa ndio ukanunue tiketi. Tiketi yako nunua kabisa hapa. Kesho ni kazi moja tu ya kuamka na kwenda uwanjani. Kama hauna fedha, ni bora ukamwambia mshikaji wako, ninunulie kabisa tiketi, kaa nayo, kesho nitakuletea hela yako, unipe tiketi yangu, twende uwanjani. Tujiepushe na tabia ambayo tumeizoea ya kununua tiketi siku za mwisho. Usumbufu wake unakuwa ni mwingi na foleni yake inakuwa ni nyingi, na ndiyo maana tuko hapa Vikindu na wauzaji wa tiketi ili kila mtu anunue tiketi yake hapa, alafu kesho ni jukumu la kwenda Benjamin Mkapa pekee. Ndugu zangu wana Vikindu, nisiwachoche sana, najua jua ni kali na ni mchana huu, watu wapo kwenye pilika pilika za kutafuta mipango ya kimaisha. Niseme tu ya kwamba nimefurahi sana tena sana kufika hapa Mkuranga, na mwenyekiti, tafuta tawi moja tuje tuzindue huku ili mambo yawe bam bam kidogo. Sisi ni watu ambao tunapenda shughuli shughuli, kwa hiyo tafuta tawi hapa watu wajikamilishe, tuje tuzindue tawi, mambo mengine yaendelee. Lakini mwenyekiti, sijasikia utaratibu wa watu kwenda uwanjani kesho kupitia tawi letu la Wekundu wa Vikindu Center. Hapo lazima uwe taratibu hapo. Ukileta mapepo unafungisha. Sijasikia utaratibu wetu wa kwenda uwanjani kesho. Sasa nitakupa nafasi tena uwatangazie wanatawi, alafu nitakuja kumalizia, tuendelee na mipango mingine.